Pigieni Yesu makofi mazito sana. Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Makofi yako hayatoshi. Haleluya.
Amen.
Leo ni siku yako ya baraka.
Amen.
Ninaona baraka zinaingia kwenye nyumba yako.
Amen.
Roho Mtakatifu amesema waambie watoto wangu naenda kuwabariki leo.
Amen.
I'm going to bless them. Baraka iko mbele yako.
Amen.
Baraka iko mbele yako.
Amen.
Wenye imani waseme amina ya haraka sana.
Amina.
Watoto wako wanaenda kubeba baraka ambayo hujawahi kutegemea.
Amen.
Familia yako inaenda kubeba baraka ambayo hujawahi kufikiria.
Amen.
Niko hapa nasimama kama nabii kukutamkia baraka kwa jina la Yesu. Ninatamka baraka kwenye maisha yako.
Amen.
Ninatamka baraka kwa watoto wako.
Amen.
Ninatamka baraka kwenye masomo ya watoto wako.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama uko hapa sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Haujaja kutembea, haujaja kutazama wengine, umekuja kupokea baraka. Na mimi nakubariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea baraka mama yangu.
Amina.
Inawezekana nisihubiri kabisa, wewe binti unayetembea tembea, ndio wakati wako wa kupokea huu baraka, huu baraka, huu baraka. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu.
Amina.
Ikiwa ni adui aliiba baraka yako leo, na kutamkia baraka.
Amen.
Ikiwa ni adui aliiba baraka yako na kutamkia baraka, nasema irejee.
Amina.
Urejeshe baraka yako.
Amina.
Irejeshe baraka yako.
Amina.
Irejeshe baraka yako.
Amina.
Irejeshe baraka yako.
Amina.
Afya yako irejeshwe.
Amina.
Ikiwa ni afya iliibiwa, Mungu akurejeshee baraka yako. Ni ndoa iliibiwa, Mungu akurejeshee ndoa yako.
Amina.
Sema
Amen.
shauti, sema amina, amina, amina.
Amina, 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 amina.
Yaani hata hiyo amina haiwezi kufanya chochote. Amina, amina. Inaonekana umelambwa kama koni wewe. Sema napokea baraka yangu.
Napokea baraka yangu.
Niwaambie kitu wana wa Mungu. Nimekuja kukubariki tu hapa.
Amen.
I'm here to bless you.
Amen.
Naomba kama umekaa simama haraka sana. Kama umekaa simama, unaisikia sauti yangu, usianze kuangalia waliokaa. Simama. Hey. Muulize jirani yako, utatembea na tatizo mpaka lini? Utatembea na mashida mpaka lini? Mwambie, mwambie. Si mwambie unaniangalia mimi, mwambie huyo. Usiniangalie mimi. Muulize utatembea na matatizo mpaka lini? Mungu atakukumbuka lini? Mwambie leo Mungu anakukumbuka.
Leo Mungu atakukumbuka.
Sio hata, mwambie amekukumbuka leo.
Mungu amekukumbuka leo.
Mwambie acha kukaa kiuchovu uchovu.
Acha kukaa kiuchovu.
Unajichosha chosha tu bure.
Unajichosha.
Unachoka nyumbani, unachoka mpaka madhabahuni. Kataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo pokee mbaraka wako. Leo pokee mbaraka wako.
Amina.
Leo pokee mbaraka wako.
Amina.
Biblia inasema Ezekieli alitolewa nyumbani akapelekwa mahali ambapo bonde la mifupa lipo. Sema bonde la mifupa.
Bonde la mifupa.
Sema tena.
Bonde la mifupa.
Unajua anamaanisha nini? Upelekwe mpaka kwenye biashara zako ili uone uharibifu ulioko pale. Upelekwe kwenye kazi yako uone uharibifu ulioko pale. Uende kwa watoto wako uone uharibifu ulioko pale, wache kushangaa shangaa. Yaani unashangaa kwa sababu huoni uharibifu, hauoni kilichopo. Lakini ukiona kilichopo utamwambia Baba, nipe neno la kutamka hapa, nipe neno la kusema hapa. Ninaweza kuona uharibifu ulioko kwenye nyumba yako. Ninaweza kuona laana iliyotamkwa kwenye familia yako. Ndio maana nimekuja na neno moja ya kwamba Mungu na aibariki nyumba yako kwa jina la Yesu. Halo?
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Ikiwa Laani na kutamkia baraka.
Amen.
Wengine mlikaa na mashangazi, wengine mkakaa na mamdogo, wengine mkakaa na wajomba, wakakutamkia maneno yasiyo na stara, maneno ya kukufunga. Leo nakutamkia baraka.
Amen.
Nasema nakutamkia baraka, acha kushangaa. Nasema baraka ije kwenye mji wako.
Amen.
Baraka ije kwenye mji wako, sema amina.
Amina.
Unatembea ukiwa unateseka. Unapohitaji kushika hapashikiki. Magonjwa umeyaombea mpaka mwenyewe umechoka kwa sababu hayatoki. Kuna neno nalihitaji. Kuna neno nalihitaji binti yangu, acha kushangaa.
Amina.
Kuna neno nalihitaji.
Amina.
Kuna neno nalihitaji la baraka.
Amen.
Wengine hapa hamjaibarikiwa kwenye familia zenu. Wangapi washai kubarikiwa na mama zao? Nyosha mkono. Ushai kubarikiwa na mama alikuita akakubariki? Baba, wewe unatembelea kwenye baraka hivi. Leo nasimama baba wa kiroho kukubariki.
Amen.
Na kubariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Hizi ni baraka za kimbingu, nasema na ubarikiwe kwa jina.
Amina.
Halo.
Amen.
Ikiwa ni furaha iliondolewa kwako, hebu nyosha mikono yako. I want to bless my people here. My Jesus. Inua mikono yako mahali ulipo. Inua mikono yako. Nimesema kama umekaa simama. Kama hutaki kusimama toka nje ukakalie nje. Hutaki kusimama, nenda nje kabisa ukakae nje huko. Nyosha mikono yako, funga macho yako. Acha Mungu afanye jambo. Acha Mungu afanye kitu. Jesus. Funga macho yako mahali ulipo. There is a prayer in your heart. Naomba unifungie mlango wangu. Funga kabisa mlango wangu. Sitaki mtu aingie. Jesus. Kama umekuja kwenye hii himaya na mapepo bado yanazunguka kwenye familia yako, Mungu akukumbuke. Jesus. Ndio. Inua mikono yako binti. Na kuomba, inua mikono yako. Funga macho yako, fungua moyo wako. Fungua moyo wako tu peke yake. Utaona nguvu inatembea juu yako. Binti, acha kushangaa, inua macho yako. Inua macho yako. Fungua moyo wako. Jesus. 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 My Lord. My Lord. Haujaingia hapa bure. Mahali hapa hujaingia bure. There is something God want to do for you. Kuna kitu Mungu anataka afanye. Jesus. Ndio. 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 Ndio Bwana. Something is happening now. Naona nguvu ya Mungu inapita kama upepo juu yako. Juu yako. Jesus. Ndio. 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 Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio. Gusa tumbo la mama huyu. Gusa tumbo la binti huyu. Gusa mikono ya binti huyu. Gusa nyumba ya baba huyu. Gusa familia ya baba huyu. Sahi. Take it. Take it. Take it. Take it. Pokea. Pokea. Pokea.
Ya giza imepandwa kwenye mkono na kwenye kifua. Naona kifua kimejaa. Naona mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nataka usimame. Nataka usimame leo. We mwenye maiki, peleka maiki kule nyuma kabisa kule. Anasikika? Nataka uniambie ukweli. Uko kwenye mahusiano?
Hapana.
Ilikuwa?
Yeye ndo ananilazimisha nimekataa.
Sikusikii.
Yeye ndo ananilazimisha nimekataa.
Umekataa?
Ndio.
Hebu nenda kule. Kimbia. Weka mkono kwenye kifua chake hapo. Unasaa unasikia kifua kinabana kama pumzi zinataka kukata.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Bwana Yesu anakutoa kwenye hiyo himaya. Unatoka kwenye hiyo himaya. Utoke. Napoongea na huyu kijana yuko wapi hapa? We mzee, shika kifua chake pale. Ukisikia nakwambia usikae, si mimi nakwambia, natamani tu ukae, lakini nakwambia usikae kwenye kiti. Usikae. Usikae kwenye kiti, usikae. Jikaze tu hivyo hivyo. Njoo. We binti, njoo hapa. Shika huo mti huu, huwa. Ushike na mikono yako miwili. We sio mtumwa. Hiyo chapa ya kitumwa itoke kwako. Mnaona kinachotokea? Hapa ashindani na watu, anashindana kuto kushika nini? Huo mti huo. Hicho tu kimbao hicho. Pale alikuwa na kiti eh?
Kiti. Eh? Hana. Kweli. Mpe hicho pale, weka pale. Hapana. Haunisikilizi. Nasema kile kule. Simama binti. No, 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 weka huko hivi. Taambia kwa nini sitaki mkae kwenye viti. Kaa kwenye kiti hapo. Unajua maana ya kukaa kwenye kiti? Adui hapendi watu wakae. Ni wakae wamesimama hivi. Unapokaa unamaanisha una mamlaka. So kuondolewa kiti, it means mamlaka yako imeondolewa. Sasa unapoona huyu anateseka hivi au haya maroho yanamtesa hivi, ujue kuna roho zimekaa ndani yake zimemfanya yeye kuwa nini? Kiti. Yaani zimekaa kwake. Amen. Angalia sasa. Tunataka hii kiti alichokikalia yeye, alichokikalia hiki. Sasa hivi tunataka tutamke kiwe ni chake, sio yeye awe kiti kwa mapepo. Usimshike. Unamshika kwa nini? Yaani yeye ni kiti, alafu anakalia nini? Kiti. Ndio maana usipende kukaa tu. Tunapofanya maombi usipende kukaa. Kwa sababu unakaa ili ukaliwe. Hawanielewi kweli. Unaposikia ule uchovu wa kutaka tu wewe kukaa tu muda wote, tunaomba wewe umekaa. Tumeona? It means kuna roho ziko ndani zinahitaji zitulie kwako. Sasa yeye sio kiti, lazima akalie nini? Kiti. Adui hawezi kukuacha ukakalia nini? Kiti. Kwa sababu wewe ndio kiti chake. Yaani wewe ndio kiti, alafu unataka ukalie nini? Haiwezekani. So ukiona muda wote unataka kukaa, it means wewe ndio unapaswa ukaliwe. Yaani wewe ndio kama kiti. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Mbona utamki sasa? Usimfunge. Yesu yeni tu. Mnapotaka mnakaa mmeshikashika, mmemshikashika. Mzuieni, mlete hapa hivi. Nataka akae kwenye kiti chake ndio kupona kwake. Haya, kaa kwenye kiti sasa. Kaa kwenye kiti sasa. Kaa. Kaa kwenye kiti sasa. Kaa kwenye kiti chako. Usimlazimishe kukaa. Okay. Naweza kuelezea kinachotokea. Hiki ndio tunachoshindana nacho. Unapojaribu kukaa kwenye nafasi yako wewe, unajikuta huwezi kukaa kutulia pale, unahama, unafanya hivi. Hata kile unachopaswa kukifanya kikuletee manufaa kwenye maisha yako, haukifanyi. Hapo tunasema kaa utulie madhabahuni, ni wewe ni kuzunguka au kae.
Mwambie jirani yako, haya mambo ni ya kiroho. Wewe umeshakuwa kiti. Haya, kaa binti yangu kwenye kiti. Anaitwa nani? Haya, kaa kwenye kiti. Nimekupa kiti sasa, kaa. Kwa nini hamtaki akae kwenye kiti? Eh? Kwa nini? Kwa nini hamtaki akae kwenye kiti? Kwa nini? Eh? Haya, kaa kwenye kiti. Bwana Yesu amekupa kiti. Kaa. Your Excellency. Kaa kwenye kiti mheshimiwa. Kaa. Kaa. Kaa kwenye kiti. Kuna kiti kwenye familia kinazuia yeye asipate kiti cha kimungu. Viti vyao tunavivunja kwa jina la Yesu. Viti vyao tunavivunja kwa jina la Yesu. Sema vivunjike kwa jina la Yesu. Sema kila kiti kinachonizuia kukaa kwenye nafasi yangu kivunjike. Unanong'ona wewe. Acha kunong'ona. Sema tena. Sema tena. Tamka tena. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya saba, mara ya saba, mara ya saba, mara ya mwisho, kwa jina. Haya, simama binti yangu. The same spirits. Simama. Haya, kaa kwenye kiti chako sasa. Bwana Yesu amekupa kiti, kaa. Kaa tu. Kaa tu kwenye kiti chako. The same, that's one there. Na wewe sogeza kiti chako hivi pale. Nikupe tu nafasi ukae. Wewe. Huyo mlete kwenye kiti chake hapa. Weka tu hapo kiti chako. Sogeza huko. Hapo. Bwana Yesu amekupa kiti. Unapokalia kiti, it means umeingia kwenye nafasi yako. Bwana Yesu anakupa nafasi, anakuweka kunako nafasi. Anakuweka kunako. Hivi mnaona kinachoendelea? Unaona? Hawataki ukae kwenye nafasi yako. Yaani roho yake imechukuliwa msukule, inatumika mahali. Inatumika sehemu. Yaani kijana roho yake nafsi imechukuliwa msukule, inatumika mahala. Umeona? Umeona? Inatumika. Unajua anakimbia kiti. We, siguse kiti. Kaa kwenye kiti chako pale. Mzee, umeona unavyokimbia kiti? Haya, mpe cha kwako akalie. Mpe hicho. Mpe hicho cha kwako. Hicho, hicho. Haya, mpe. Haya, kaa hapo. Can you see? Umeona cha mwenzake amekalia. Haya, mwambie akakalie kile. Nenda ukakae pale kwenye kiti chako. Hey. Kalia kiti chako pale. Hataki.
Anasema haya, mletee cha kwake pale. Mletee kiti chake. Sema fire. Haya, mpe kiti. Haya, na huyo mpe kiti kingine akae. Haya, mpe kingine. Haya, mpe hicho mtoto. Haya, kaa hapo. Kaa hapo. Kalia hicho sasa. Kalia hicho. Kalia hicho. Kwa nini anakataa sasa? Eti Mike iko wapi? Mwasibu, tuambie. Kwa nini anakataa? Kwa nini?
Adui ameshikilia kiti chake. Kwa ruhusu akikaa hapo, maana yake amempa mamlaka na adui hataki kuachia mamlaka.
Yaani umeona kilichotokea pale? Ni rahisi kufaidisha wengine, lakini sio kwako. Anaweza kukaa kwenye viti vya watu wengine akalikava kabisa, akafanya kila kitu, lakini anapotaka kufanya cha kwake yeye binafsi inashindikana. Yaani kuwa mtumwa kwenye nyumba za watu ni rahisi, kuosha vyombo, kupiga deki, lakini nyumba yako unaweza usisafishe. Ona, cha kwake anakikimbia, cha mwingine anafanyaje? Tena kwa raha kabisa, anaona yuko sawa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Mpe cha kwake akae. Cha kwake kiko wapi? Ni hicho. Kaa kwenye kiti chako. Mwenyewe hataki kukiona. Yaani kiti chake mwenyewe. Ndio hao wanauzaga mpaka nyumba. Wanauzaga nyumba zao. Nauza nyumba zao na viwanja. Anasema? Anasema? Kina? Anasema?
Hataki kiti chake.
Hataki kiti chake. Anasemaje?
Hakitaki tu, anakisukuma hivi.
Hebu mwekee kichwani tuone. Akibebe. Sasa atakaa nani? Kiti chake. Nenda nacho kibebe kiti chako. Unakipeleka wapi? Umejua maana ya kuambia usikae? Haya, nani amejua maana ya kutokaa? Ndio upigwe sasa hapo umekaa kwenye kiti. Huyu anabeba kiti anapeleka wapi? Anapeleka nyumbani. Wewe, kiti cha kanisa hicho. Sema kila aliyekaa kwenye zamu yangu, aliyekaa kwenye nafasi yangu, apigwe haraka, atoke kwenye nafasi yako, atoke kwenye nafasi yako.
Aliyekaa kwenye nafasi apigwe haraka, toke kwenye nafasi yako, toke kwenye nafasi yako.
Hebu rusha moto, rusha moto, rusha tena moto. Waliokaa kwenye nafasi yako, waliokaa kwenye nafasi yako, kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, leo hii moto. Huyo adui aliyekaa kwenye nafasi yako, nafasi ya uimbaji, nafasi ya kibali, nafasi ya biashara, Yakatarabababaaba, ikataramayando, shikatarabakuya, shikapasania, rikatarabahatu, shekariamandara, yekabasatata, yamakatatata. Tunawasha moto, tunawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto. Katarababa, yekatarababa. Anayezuia ni nani? Ninamfuata huyo, ninamfuata huyo. Anayezuia siende shule, namfuata huyo, namfuata huyo. Nawatoa makaburini, nawatoa makaburini, nawatoa makaburini. Leo wanatoka, leo wanatoka, wanatoka. Una sadaka, kimbiza sadaka yako madhabahuni. Una sadaka ya kawaida, una sadaka ya kawaida na fungu la kumi, njoo weke sadaka yako madhabahuni.